Mpaka saa 8
Anakuwa kwenye mazingira ya kazi
ya kazi. Nani alikuandikia email ya nje? Kuna email.
Kwa sababu kwa kazi ambayo mimi nafanya.
Lakini email imetoka kama nchi za Ulaya.
Manne.
Jina la mtu inaanza na C kama Simon au C. Sijajua ni jina la kampuni au jina la mtu inaanza na C. Sababu naona uk.com sijui kuna jina.
Kwa hiyo na wateja ni wengi ambao ni wa nje. Kuna mteja anaitwa Chris, ni Mwingereza.
Chris.
Na kweli tulimtumia email tarehe 14.
Tarehe 14.
So tarehe 16 nikawa nimemuuliza kama aliipata email, akasema aliipata na alijibu.
Tarehe 14 ulimtumia email.
Tulimtumia, tulireply. Yani kuna kazi ambayo tulitaka kuipata kutoka kwake. Ni umoja wa watu wa Ulaya wanaoishi Tanzania. Kwa hiyo wanahusika na mambo ya ku apply vibali. Kwa hiyo kulikuwa kuna tenda kubwa kutoka kwake. Alikuwa ametuambia sisi kampuni tumtumie baadhi ya document ambazo yeye alizihitaji. Kwa hiyo tukawa tumetuma kwenye email na alisema alireply.
Aha.
So huyo ndo anaitwa, jina lake inaanziwa na C, ni Chris, ni Mwingereza.
Okay, tarehe 14 UK, Mwingereza. Okay. Embu I did I know tarehe 14 kuna email kutoka mtu UK kwamba mlichati tarehe na nchi inayotoka, na hajawahi kunihadithia, watu hajawahi kuzungumza. Tumekuongea? Hajawahi kunihadithia. Huyu bwana kuna kazi mtafanya, lakini naona afu baadaye kwenye Pasaka atakupa mwaliko wa kwenda nje.
Amina.
Sawa? Yaani atakuamini au baadaye wataorganize Pasaka uende nje. Ushaenda kule nje basi utanua mabawa.
Amina.
Mungu amemaliza.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Hapana, Wa Kenya.
Je, wa Kenya?
Sina kumbukumbu nao vizuri.
Kabisa, una kumbukumbu nzuri.
Eh, eh.
Okay. Okay. Wakati unafanya kazi kuna watu uliwapelekea vitu vyao kama email yao mnaita website. Lakini kwa kipindi fulani ulipoteza flash yako kama nyeupe.
Mm. Yeah, ndio. Ndio.
Unakumbuka?
Nakumbuka. Eh,
Ilikuwa GB ngapi?
16.
GB 16.
Eh, nyeupe.
Ilikuwa rangi gani? Nyeupe ulipoteza.
Eh,
Okay. From there hujaiona tena mpaka leo.
ndio, ndio.
Miaka mingi kidogo imepita.
Ndio, muda mrefu sana.
Muda mrefu.
Eh,
Ikaenda almost hivi zaidi ya miaka mitatu na.
ndio.
Sawa. Lakini kuna kampuni inafanya kazi Tanzania lakini inadili na vitu kutoka China. Sawa?
Ndio.
Kwa watakuchukua wewe utaanza kazi pale, lakini mwisho wake utaenda China.
Amina.
Utaenda China.
Amina.
Utaenda China. Lakini shida ni nini? Mapepo yanatoka wapi? Yanatoka wapi? This is the private.
Mm.
Private. Taka nitakwambia tatizo liko wapi. Sawa?
Mm.
Nitakwambia shida iko wapi ili njia yako itakuwa haina maslahi sana ya kawaida, lakini usiiache. Ile utakapoenda huko kuna watu utakutana nao, Mungu atakufungulia mlango mwingine.
Amina.
Sawa?
Mm.
Moja iko wapi?
Sijui ilipotelea wapi, kwa sababu niliwapa jamaa kuosha gari yangu, ilivyokuja kurudi sendo moja sikuiona, kwa ile iliyobaki nikaiweka ofisini mimi.
Mpaka leo. Aha. Ukaweka ofisini.
Ndio, ndio.
Ipo mpaka leo, iko moja. Okay. Nimejuaje sendo yako moja imepotea nyingine imebaki? Nini maana yake? Maana yake ni kwamba sendo yako moja ni mguu wako mmoja umeshikiliwa katika mamlaka za wafalme, usitoke, huwezi ukatoka na mguu mmoja. Na ndio maana safari yako ya issue ya kwenda China inakuwa kidogo ngumu ngumu, nzito nzito.
Amina baba.
Sasa ile sendo moja niletee. Ukishaniletea safari yako unaondoka China.
Amina baba.
Hey!